Msasa Online Exclusive, tupo zetu Buza hapa kwa Mama Kibonge. Tumekuja hapa kwa ajili ya ishu moja tu. Katika mitandao ya kijamii kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vina trend juu ya watu wawili ambao wanapendana, mwanamke akiwa na miaka 49 huku mwanaume akiwa na miaka 21. Yalikuwa mahusiano tu ya kawaida. Leo wamefanikiwa kufunga zao ndoa bwana, na mtu ambaye niko naye hapa mbele ndiyo ambaye amefanikisha hilo jambo, kwa maana ya kidini, yeye ndo amewafungisha ndoa. Unasema tunasalimianaje kwa kule kanisani kwenu?
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, kumbe Bwana Yesu asifiwe tu kote kote.
Yeah, tunasalimiana.
Wanakuita mchungaji nani?
Naitwa Mchungaji Francis Baraka.
Francis Baraka, unatokea kanisa gani?
Natokea kanisa la Tanzania Pentecost Nazareth.
Kwa huko maeneo ya Buza linapatikana sehemu gani?
Nyama choma nyuma ya Diwea Masawe.
Mimi nataka uniambie nani ambaye alikufata kukwambia kwamba njoo bwana utufungishe hii ndoa kati ya Isaac Kitenge pamoja na mke wake?
Naweza kusema alinifuata hizi, lakini pia wote wawili walitaka wafunge ndoa.
Yupi mmoja wapo ambaye alikuwa anasali katika kanisa lako?
AZ
Si alikuwa anasali katika kanisa lako.
akana sali kanisani kwangu. Huyu Juliet alikuwa anaitwa Aisha, alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo baada ya kuokoka nadhani sasa nimeongezeka, nimepata washirika wengine wameongezeka, kamleta na mshirika mwingine ambaye ndio huyo anaitwa Juliet.
Ah, kwa hiyo bidada alikuwa anaitwa Aisha ila amebadilika kuwa Juliet kwa ajili ya bwana Isaac Kitenge.
Si unajua upendo unaweza kusababisha vitu vingi kutokea, hasa ukiwa na upendo, upendo wa ndani, kwa sababu ukiangalia hata Bwana wetu Yesu Kristo aliupenda ulimwengu. Ukisoma katika Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kutokana na upendo ambao ameonyesha ndio amefanyika leo ambacho kinaonekana leo.
Wakati wa uchumba wao, kabla ya kuingia katika masuala ya ndoa, ulikuwa ukiangalia umri wao, kitu gani kinakujia akilini?
Kwa kweli umri wao ukimwangalia bwana harusi ana umri mdogo kuliko bibi harusi. Na vitu ambavyo tunaweza kuona ambao vinasababisha mtu akawa na mahusiano na mtu au akawa mwanandoa, tunaangalia kitu cha kwanza ni upendo, amani, furaha. Kama vitu vipo havina shida, kwa sababu hata kama akioa unakuta mwanamke wakati mwingine ameolewa ni mkubwa kama alivyo huyu, lakini mwanamume ni mdogo. Kwa sababu mimi nimewahi kuona hata sehemu nyingi unakuta wakati mwingine unakuta mwanamke mkubwa mwanaume mdogo, au mwanamke anakuwa mdogo mwanaume mkubwa. Kwa hiyo mimi nimeona, sijaona ambacho kinaweza kuzuia ndoa isifungwe.
Mimi nataka uniambie, ushafungisha ndoa ngapi mpaka sasa hivi? Tangia umeanza mambo yako ya uchungaji.
Toka nimeanza mambo ya uchungaji, ndoa zenye umri mkubwa kama huu,
Ah, ndoa tu za kawaida kwanza, ni ndoa tu kama ndoa.
ndoa tumefunga nyingi.
Ulishai kufungisha ndoa za namna hii, unakuta mmoja kwa maana ya mwanamke akiwa na umri mkubwa afu mwanaume akiwa na umri mdogo?
Kwa mkoani tumewahi kufungisha hiyo harusi pia mkoani, mkoa fulani sitautaja, tulikuta mwanamke ni mkubwa wa mwanaume na akafungishwa ndoa, kwa sababu tunaangalia upendo ndicho cha msingi. Hatuwezi kusema kwamba umri inaweza ikawa ni sababishi labda mtu asiwe kwenye ndoa. Tunaangalia cha msingi upendo, amani, furaha vipo. Kama vitu hamna pia, manake kama upendo, furaha, amani vipo, manake pia kumtia atamtia, atamheshimu hata kama ni mkubwa kiasi gani. Hata kama ni wewe kwa mfano, unaweza kukutana na mtu unajua akawa amekupita labda umri, mkapendana, hatuna kizuizi cha kuzuia ile ndoa kwa sababu nyewe wenyewe mmeshakubaliana, mmependana. Tunakuuliza umempenda kweli? Mmempenda. Hamna sababu ambayo tunaweza kufanya kwamba ikatenganishwa ndoa.
Umefungisha ndoa nyingi sana. Kitu gani ambacho kilikuwa akilini mwako wakati wamekwambia uje kuwafungisha ndoa, alafu umefika hapa kimekusurprise?
Ni leo washirika wamekuwa kidogo wachache tofauti na wakati mwingine, lakini pia surprise, sijui niseme nini, lakini Sijaona ambacho kimekuwa surprise sana kwangu.
Vipi kuhusiana na wazazi ama ndugu wa pande hizo mbili? Maana tunaona watu wengi sana ni wachache, afu tumeona wamechukuliwa hata watoto kwa ajili ya kujaza magepu kidogo.
Hapana, kwa upande wa ndugu, upande wa mwanamke, kwa sababu mwanamke yeye alikuwa ni Mwislamu kama nilivyokuambia. Lakini pia wakati wa huko kabla hajaokoka, hajawa kwenye dini yetu sisi, wazazi wake waliruhusu, ni maana walibariki kwamba aje aishi na mwanamume. Kwa hiyo kana kwamba baraka zinaanzia nyumbani. Kwa hiyo tukiangalia kama vigezo vimesha qualify, haina jinsi.
Kwa hata kukosekana kwa wazazi na ndugu wewe haijakushtua chochote vile?
Kwa sababu shangazi ni kama baba. Na upande wa binti tumeona shangazi, tumeona ndugu wengine wapo, hiyo haiwezi kukosti.
Upande wa kitenge
Upande wa kitenge pia nao wazazi wake pia na wenyewe walimkataa kutokana na mambo aliyoyaamua, maamuzi aliyoyachukua ni magumu. Kwa hiyo akakataa kufika kwenye hii harusi kwa sababu kijana wao ameoa mtu ambaye ni mkubwa kupita umri wake.
we vipi, hujatumia nguvu yoyote ile ya kiuchungaji kwa ajili ya kuwakalisha bwana, kuambia jamani, hili jambo jema, wazazi punguzeni vinyongo vinyongo kidogo?
Sijapata kwa sababu muda mwingi pia mimi mwenyewe niko chuo, kuna masomo mengine naenda kusoma. Unajua masomo tunayosomea Biblia nayo yanakuwa yanatupa sisi wakati mwingine tunakuwa busy sana. Kwa hiyo tunakuwa hata hivi tulipopata hii nafasi tulipanga leo ili kwa sababu najua kesho inakuwa ni vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo ikawa hivyo. Hatukupata muda mrefu kuzungumza nao.
Kwa hiyo sasa hivi sasa tayari ishatokea, washafunga ndoa. Vipi, una uwezo wa kuwaita wazazi na kuwaambia bwana, kijana wenu tayari kashaoa, jamani, mkunjulieni nafsi?
Inawezekana.
Na mipango hiyo unayo kweli ama kwa sababu inawezekana tu?
Mipango hiyo ipo kwa sababu lazima unasema, maandiko yanasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo ndio utakatifu. Kwa lazima tutafute amani na watu wote ili watu wawe na amani, mtoto awe na baba yake na wazazi wake wawe na hivyo.
Wewe unahisi kwa nini watu hii ndoa wanaishangaa sana? Yaani ukiangalia hata hapo unaona kuna watu wengi sana ambao watu watoa macho ile hawaamini kitu gani?
Wanashangaa umri wa binti mkubwa, kijana mdogo. Lazima inakuwa surprise kwa watu. Yeah.
Na sasa hivi kama vijana ndio imekuwa huu ndo mtindo wao sasa hivi, yani wanaona watafute wa mama waende wakajiweke pale.
Ninachopenda kusema kwamba maamuzi ya mtu, kuna kamsemo kanasema kipenda roho ula nyama mbichi. Kwa hiyo sasa sijaelewa kwa sababu gani labda vijana wameamua hivyo, labda wanasema sugar mami, watu wakubwa wanalelewa na kuwa vibenteni. Lakini sasa kwa sisi kwetu sio kibenteni kwa sababu mtu ameshapendana, upendo tumeona. Kwa hiyo tukafungisha ndoa. Ni tofauti na mtu ambaye unakuta mtu mwingine hata wanaishi tu huko, wanaishi tu huko, hawana chochote ambacho kinaendelea. Lakini kama hichi kimetokea hapa kimefungwa harusi, ujue ni vitu ambavyo vilikuwa vimeanza process.
Mimi nataka uniambie uchungaji huo ilikuwaje kwaje hadi ukaingia kwenye uchungaji, tukiachana mambo ya ndoa kidogo.
Uchungaji kwanza kabla ya kuwa uchungaji nilikuwa kanisa la Roma. Nilikuwa Mkatoliki. Na nilikuwa pia nasomea seminari nije kuwa padri. Lakini baadaye Mungu akaniita na nikaanza kufanya process nyingine za kuweza kuwa uchungaji. Hatimaye pia wakati mwingine nimeenda mpaka vyuo vya Biblia nimesoma, lakini tukijua uchungaji sio kusoma, uchungaji ni wito. Kwa hiyo pia nikasoma ili kuridhisha pia hata serikali. Unajua serikali pia inaangalia watu waliosoma. Kwa hiyo tukasoma ili tupate na hizo diploma, degree tuchukue hivyo, lakini ndio
Na haya ndo huwa mavazi yenu haya.
hapana. Mavazi, hili ni vazi la kawaida. Ni vazi la kawaida tu. Kwamba sio ndo vazi special kwamba limeandikwa jina. Nilipendelea tu kuandika. Hii ni Reverend.
Na hapo hiyo maana yake nini?
Reverend manake ni mchungaji aliyesoma wakati anataka, unajua mtu ukitaka kufikia huo doctor unaitwa doctor, Reverend doctor. Yeah, watu tumesoma tunataka kuwa na PhD nini, elimu za juu, tunaitwa Reverend. Kwa hii review ni Reverend Francis Baraka. Nimekwambia naitwa mchungaji Francis Baraka.
Kwa hiyo una vyeo vyote
Navyo vyeo. Kwa hiyo hata kama huko kuna mtu ameshindikana harusi kama hizi, ni Teddy nazifungisha tu.
za watu wazima kwa wadogo.
Sasa kama watu wamependana, huwezi kuzuia upendo wa mtu.
Waambie basi vitu ambao vijana ambao wanasema kwamba sasa hivi hii ndo mfumo, lazima utafute sehemu ya kujiweka kidogo.
Nachotaka kusema ni kwamba sio kwamba watafute kutafuta kulelewa na wamama. Vijana ni nguvu kazi.
Kwa vijana lazima wachakarike, wajitume. Na ikitokea kama ya leo, ndoa kama ya leo, tunasema tu yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia mimi mwenyewe nimeoa mke wangu ni misi tu mdogo tu mwenye miaka midogo 25, mimi na miaka 28 sasa. Kwa hiyo yani nataka kusema kwamba watu sio kana kwamba ndo mtu uoe mtu mkubwa au ni vile mtu ambapo mwenyewe amependa mwenyewe kufanya.
Wakumbushe muda ambao umehudumu ukiwa kama mchungaji.
Muda nimehudumu nikiwa kama mchungaji nimeanza 2017
Una miaka 4 tu.
ya uchungaji.
Bado mbichi sana.
Ni mbichi na mwenyewe miaka yangu yenyewe sio ni midogo kabisa. Yeah, damu mbichi kabisa hii. Yeah.
Na ndio maana ukaja ukashuhudia ndoa hii.
Na ndio maana tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Yeah, lazima vijana unajua tumeandikiwa vijana tuna nguvu ya kumshinda shetani. Kwa hiyo vijana lazima tukubali kushinda ulimwengu. Yes.
Watu wanasema hii ndoa hii itadumu kweli?
Itadumu kwa sababu tumeona kuna utii, kuna upendo, kuna amani, kuna furaha. Lazima idumu.
Na wewe kweli unavyoona kweli hapa watadumu?
Ah, wanadumu kabisa.
Wewe hujaona kuna harufu ya pesa hapa imeingia katikati, labda kijana akaja kufuata mzigo?
Kwamba ndio maana nikasema katika mahubiri kama ulinukuu, nikasema kwamba pesa ya mwanamume ni ya mwanamke, ya mwanamke ni ya mwanaume. Kwa maana kwamba kama mwanaume atapata pesa akileta, na mwanamke akiipata akileta, inakuwa ya watu wote. Sio ukiweka ya kwangu ya kwangu, tutokea vita, ndoa haitadumu.
Huyu ndo mchungaji ambaye amefanikisha ndoa ya Bwana Ize Kitenge ambaye ana miaka 21 na mwanamama Juliet ambaye ana miaka 49. Mimi naitwa Nature. Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy, na hii hapa ni Msasa Online. Ilikuwa exclusive kabisa kutokea hapa maeneo ya Buza. Kisha una subscribe wa YouTube channel.
Hebu shuke. Vigelegele jamani. Cheze kidogo pamoja na wao. Wanapendeza wapendezi. Mbona sisikii vigelegele kwao kama wanapendeza?
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu
Leo ni harusi yake IC.
na vilivyomo
Kwa hiyo lazima tufurahie kwa pamoja. Amen. Cheza pamoja na wenyewe sasa. IC ameuona mkono wa Bwana. Haleluya. Mungu amemtoa mbali.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho.
Asante. Simama. Asante studio. Studio, asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nataka bwana harusi mtarajiwa aweze kuchukua nafasi pamoja na mwenzake mpaka wafike pale bibi harusi mtarajiwa aliposimama. Na kitendo nataka akafanye kwanza. Tusikute tumeozewa mbuzi kwenye gunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba studio mpeleke bwana harusi pamoja na mwenzake.
Mzee, unashuti sauti unaipata?
Si nimechomoa.
Eh?
Mnaweza mkabadilishana nafasi. Huyu akae upande wa huko.
Eh?
Kama ni yeye tukaendelea, na kama si yeye tujue muuziwa mbuzi kwenye gunia. Vigelegele basi wakati na mfunuo. Ah, ni yeye. Si upige vigelegele vingine tena. Basi ninaomba utuchukue nafasi tuweze sasa kufika ili tuanze ibada. Muweze kufika kwenye siti ambayo mmewekewa. Wasindikizaji mtakaa nyuma ya maharusi wetu.
Swali la muhimu kabisa ambalo tunakuwa tukiuliza wachungaji, tunataka kujua kama AZ kwanza kamaliza mahari au anaoa tu kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kabla ya hapo nataka kujua ni nani anayemtoa binti kuolewa na ni nani yake na unamtoa. Tunataka utuhakikishie kwamba wewe ndo shangazi yake na ndio unayemtoa Juliet kuolewa na kijana IZ. Najua watu wanataka kuhakikishiwa kwamba kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni shangazi yake na bi harusi, ninamtoa aolewe na kijana Raisi.
Mpigie Yesu vigelegele. Haleluya. Amen. Ishi kwa sababu labda ya umri, haijalishi kwa sababu labda ya mazingira yoyote ambayo yanaweza kuwa ni sababu, kwa sababu tunajua upendo wa kweli, wanasema hivi, upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Wagalatia utaenda kuelewa matunda ya Roho yako 9 na karama pia za Roho zipo 5. Sasa kama upendo maana yake ni kupenda, ni mtu ambaye anaweza kupenda kama vile ukisoma katika Yohana 3:16, nitaisoma kwa sababu naifahamu. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kwamba kumbe Kristo kutupenda kwetu sisi ilimlazimu Kristo apate mauti ili sisi leo tupate wokovu. Kwa hiyo upendo wa AZ kwa Juliet inaonyesha kwamba ni watu waliopendana toka ndani ya moyo, si kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unaweza kusema kwamba inakuwa kuwaje, mbona kama tunaona umri umekuwa mkubwa, mwingine ana umri mkubwa, mwingine ana umri mdogo. Kuna msanii mmoja hivi wa huko duniani. Mimi ni mchungaji, lakini unajua tunajifunza pia kwa vitu vya duniani. Anaitwa nani yule? Akasemaga mapenzi hayana mwenyewe, unaweza kupenda kijana ama mzee. Si mnamfahamu huyo aliyosema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa msishangae mchungaji kujua, kwa sababu tunajifunza pia vitu vya kidunia ili tuweze kuongoza vizuri kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutokana na umri si kisababishi cha mtu asifunge ndoa. Umri wa mtu haiwezi kuwa kigezo cha mtu asifunge ndoa kama wamependana, kwa sababu kana kwamba toka mwanzo hata Ufunuo ukisoma Biblia hakuna sehemu imesema umri wa kuoa na kuolewa. Serikali inasema mtu akitaka kuolewa au kuoa binti awe na miaka 18, sijui mvulana na miaka mingapi ndio mtu anakuwa mtu mzima. Lakini Biblia haijatuzungumzia kwamba kwa upendo watu wanaweza kuoana na wakaishi. Leo hii unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye unafahamu vitu. Katika maisha tunayoishi, unaweza kukuta kwenye familia zetu, unakuta watu wanaishi kwenye ndoa. Unaweza kukuta labda mwanaume ni mkubwa kuliko mwanamke, lakini mwanaume akakong'otwa makwenzi vizuri tu. Lakini pia unaweza kukuta mwanamke ni mdogo wa mwanaume akamheshimu mume wake na ndoa na maisha yakaendelea. Unajua katika ndoa vitu vinavyoangaliwa ni upendo, furaha, amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayeongea hivyo pia mimi ni mchungaji ambaye pia niko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaelewa kwa maana akisema upendo, furaha, amani. Kama nyumba itakuwa haina furaha, haina upendo, hapo itakuwa ni ugomvi, ni chuki.
Kila mtu akifanya, kama ni mfanyabiashara akipata hela anasema ni ya kwake peke yake, lakini kwa sababu wanakwenda kuwa mwili mmoja, manake fedha za IZ zinakuwa ni fedha za Juliet, fedha za Juliet zinakuwa ni fedha za IZ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba nisiwachoshe sana, naomba niendelee na ratiba ambayo ipo. Nataka mwanamke useme haya nitakao kuambia. Nikisema mimi, unataja jina lako, mimi fulani, na kupokea wewe unamtaja jina la mume wako, alafu nitakuelekeza unayoyafuata. Amen. Haya, unasema sasa wewe. Sema mimi Juliet
Mimi Juliet
nakupokea wewe AZ
nakupokea wewe AZ
uwe mume wangu,
uwe mume wangu,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali zote ambazo tutakuwa,
katika hali zote ambazo tutakuwa.
nitakupenda
Nitakupenda
na kukulinda siku zote.
na kukulinda siku zote.
Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo nakupa nadhiri hii.
Kwa hiyo nakupa nadhiri hii.
Sasa wewe mwanaume, sasa na wewe unasema mimi IZ nakupokea, na twende sasa. Sema mimi IZ
Mimi IZ
nakupokea wewe Juliet
nakupokea wewe Juliet
uwe mke wangu halali,
uwe mke wangu halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali zozote ambazo Mungu atatuweka.
katika hali zozote ambazo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukulinda siku zote.
Nitakupenda na kukulinda siku zote.
Pokea nadhiri hii.
Pokea nadhiri yangu.
Pigia Yesu. Je, nataka kuuliza, achaeni mikono. Mna kithibitisho gani ambacho kinaonyesha sasa kwamba mnataka kwenda kuwa mtu mke na mtu mume? Oh. Jamani, tunaona pete nzuri kabisa eh?
Umeiona?
Gold silver hii. Si mnaona yenyewe?
Tumeiona.
Si mnaweza mkampigia Yesu makofi? Unaona eh? Hizi ni pete kabisa ambazo wamezileta. Bwana harusi unaweza kumshika bibi harusi mkono wake wa kushoto ukanyanyua juu hata na watu pia wakaona. Sema mimi AZ
Mimi IZ
nakupa pete hii wewe Juliet
nakupa pete hii wewe Juliet,
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu
niliyekuchagua, na pia iwe huru ya ahadi yangu ya kukupenda bila kikomo na kwa uaminifu.
ya kukupenda bila kikomo na kwa uaminifu. Mungu unisaidie.
Mungu nisaidie.
Wakati huo unaweza kumvalisha pete taratibu. Wakati huo pigia Yesu vigelegele. Zamu ya bibi harusi sasa. Mimi Juliet Nakupa pete hii wewe IZ ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kikomo na kwa uaminifu. Mungu nisaidie. Wakati unaweza kumvalisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuombea baraka, neema na rehema zako. Tazama watoto wako hawa Mungu, na wasogeza mbele zako. Tazama Mungu, wamekuwa mtu mke na mtu mume. Mungu, enda kaachie utii ndani yao na upendo, amani na mshikamano, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza. Nikikemea kila vipingamizi, nikikemea kila hatia, nikikemea kila roho chafu za kuzimu, nikikemea kila chochote cha kuzimu kinachojiinua juu ya maisha yao kikashindwe, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza. Nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Hongera. Hongera. Na malazi yawe safi. Sasa tayari Juliet pamoja na Ezi wamekuwa ni mtu na mke wake. Tunaweza kumshangilia Yesu. Kwa hiyo baada ya hapo nitangaze kwamba tayari nimemaliza.
Ametoka upande mwingine kuja kwetu. Kwa sisi kama mama wa kanisa tuliandaa zawadi kwa ajili yake, lakini pia tumeona pia tumtengenezee keki ambayo tutaikata hapa hapa kanisani kama mama wa kanisa, ili kumkaribisha mwenzetu katika ulimwengu wa kiroho ambao sisi tupo, na tunamkaribisha rasmi katika kanisa letu. Karibu sana Juliet, na hongera pia. Kwa hiyo mama umeandaa keki kidogo kwa ajili yako, lakini pia tuna zawadi wakina mama. Kwa hiyo tutakupatia hapa hapa. Karibu.
Nilisahau kusema jambo. Bwana harusi ana miaka 21, lakini bibi harusi ana miaka 40 na ngapi? Na 9. Niseme kwamba hii sio kizuizi chochote ambacho kinaweza kuzuia mtu asioane. Tunachokiangalia, tunaangalia upendo. Kwa hiyo hakuna Biblia ukisoma toka mwanzo hata Ufunuo imesema kwamba watu waoane kwa umri gani. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hata wewe ambao unaona kama umechelewa, pia unaweza ukaolewa, unaweza ukaoa. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Basi kina mama tungetoa zawadi zetu. Sijui kwanza tuanze kukata keki. Tukate keki kwanza, alafu baadaye tutatoa zawadi zetu kina mama. Kwa hiyo tukate keki ambayo imeandaliwa dada. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutachukua vipande wote maharusi. Aizi chukua cha kwako na Juliet naye pia achukue cha kwake, alafu wote mlishane kwa pamoja. Amina. Amen. DJ, mgeukie mwenzio. Amen. Haya, kila mtu amlishe mwenzie kwa utukufu wa Mungu.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu.
Amina. Asante. Basi pia hata sisi tukipata vipande kwa ajili yenu itakuwa pia ni vizuri zaidi, mkachagua vipande vizuri, baba akamlisha msimamizi wake na pia na wewe ukanilisha mimi kwa pamoja, ili tuokoe muda, kwa sababu muda umeenda, kina mama wamepika.